Katika kikao na kamati ya bunge na wahudumu wa afya, wabunge wakiishtumu serikali kwa kuwatelekeza wahudumu wa afya ambao wamekuwa wakilalamikia mazingira duni ya kufanyia kazi, kama anavyotuelezea Joash Onsare.
Masaibu ya madaktari kwa muda sasa yameonekana kuwa kero na kuwavunja moyo katika utoaji huduma kwa Wakenya haswa kipindi hiki cha korona. Kamati ya afya katika bunge la kitaifa ilimuhoji katibu mkuu wa KMPDU, na wakati wa vikao hivyo baadhi ya wabunge walibubujikwa na machozi kutokana na malalamiko ya wahudumu wa afya nchini.
Easy, easy.
You can't do that to your doctors and your health workers. It's not fair. It's not fair.
Mheshimiwa, take it easy. We hear you, Mheshimiwa.
It's not fair.
We know, Mheshimiwa.
I say this and I go. And finally, deal with the corruption within the system. And the three people involved in corruption is clear. The people themselves, the beneficiaries, where I want to treat all my in-laws in my wife's name. Yeah. Who and me, if one of them dies in my wife's name, then my wife has legally died.
Welfare, they are in the timely salaries of staff. We don't need to discuss. It is very sad and shameful to us as a nation to mistreat our health workers.
Muungano wa madaktari hata hivyo umelitaka bunge kuweka sheria mwafaka ya kuhakikisha pesa ya bima ya afya inafika kwa NHIF bila kupitia kwa serikali za kaunti.
This money comes from the taxes Kenyans pay, and we urge this parliament to legislate and make laws which enable Treasury to remit this money directly to NHIF without it going through the county governments. If we want to save the public officers, we want to address this problem for once and for all.
Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere amesema kuwa serikali yafaa kusitisha siasa za BBI na kuweka masilahi ya madaktari mbele wakati huu wa janga la korona.
Yes, kindly our team to
Joash Onsare, TV47, Nairobi.